Habari, mimi naitwa Josephine, naishi Nairobi nchini Kenya na ni mwanachama hai wa YEMCO VICOBA. Kiukweli nanunua hisa zangu vizuri na kwa amani kabisa. Mimi niliifahamu YEMCO kupitia mitandao ya kijamii. Nina imani na ninaamini kabisa kutunza akiba zangu YEMCO VICOBA. Nina neno moja kwa wewe ambaye unatamani kujiunga na vikoba lakini hujui wapi pa kuanzia. Let me give you this. YEMCO ndio sehemu sahihi kwa sababu kwanza itakupa fursa ya kujiunga na vikoba ukiwa popote duniani, haijalishi uko wapi. Itakupa fursa ya kupata mafunzo mbalimbali kupitia groups za WhatsApp na baadhi ya vitu vingine, lakini pia itakufanya kutunza akiba zako kwa amani. Karibu YEMCO.
Naitwa Ndumbago Misayo, ni mwigizaji, ni director, at the same ni producer, lakini ni mwenyekiti wa New Vision Vikoba Group ambayo iko kwenye sekta ya vikoba vya wasanii ambavyo viko chini ya taasisi ya YEMCO. Nilivyoingia kwenye vikoba nimejifunza vitu vingi sana, nimehudhuria madarasa ya kujitambua, jinsi ya kuanzisha biashara. Kuna vitu ambavyo nilikuwa navisema kila siku nitavianzisha, lakini haikuwa rahisi kwa sababu nilikuwa nasubiri kila siku nipate hela. Lakini nilivyoingia tu ndani ya mwaka mmoja nimeweza kutimiza ndoto zangu nyingi sana. Cha kwanza nilikuwa nasema kila siku nitaanza kufuga, lakini nimefanikiwa kununua sehemu, nikajenga banda langu na kuanza kufuga. Lakini jambo la pili tena nikawa naona kwamba ni utata kwangu kwamba kutoka Kinondoni kwenda Kiharaka ikawa ni changamoto, huwezi kufanya biashara iko Kiharaka, wewe uko Kinondoni. Nikaamua kujenga sehemu ambayo itakuwa ni karibu sasa kuhudumia mifugo yangu.
Jina langu naitwa Wastara Mponda. Mimi ni mwigizaji wa filamu za Kitanzania, lakini pia ni mwanafamilia wa YEMCO VICOBA, ni mwenyekiti wa Malezi Daima C chini ya taasisi ya YEMCO. Najivunia vitu vingi sana kupitia hii taasisi. Kwanza kabisa nimepata mafanikio makubwa. Nilikuwa na ndoto ya kuwa producer, lakini kupitia taasisi ya YEMCO ndoto yangu nimeikamilisha baada ya kujiunga vikoba vya YEMCO. Naposema hapa nimeshafanya movie zangu kupitia hii taasisi ya YEMCO.
Naitwa Kelvin Kiango Kipingu, Mtanzania ambaye naishi na kufanya shughuli zangu Dubai. Mimi ni mwanachama hai wa YEMCO VICOBA kupitia tawi lao la New Vision VICOBA, na nilitambulishwa YEMCO VICOBA na dada yangu Joa Barton, na toka nijiunge na YEMCO VICOBA sijawahi kujutia. Faida mojawapo ya YEMCO VICOBA ni kwamba unaweza kununua hisa zako kutoka katika sehemu yoyote hapa duniani. Kwa mfano kama mimi nipo Dubai, nanunua hisa zangu kwa urahisi sana kupitia simu yangu ambayo pesa zinafika salama bila wasiwasi kwenda YEMCO VICOBA. Na nimebahatika kupata mafunzo mbalimbali ya kujikwamua kiuchumi na pesa zangu zipo salama kabisa na YEMCO VICOBA. Sijawahi kuwa na shida yoyote toka niingie mpaka sasa. Niko karibu sana na familia ya YEMCO VICOBA, wananiongoza katika njia mbalimbali za kujikwamua kiuchumi, na nimepata mwanga na naona YEMCO VICOBA itanifikisha mbali sana. Kwako wewe Mtanzania, kijana, mama mjasiriamali, hujachelewa kujiunga na YEMCO VICOBA. Wako na mabranchi tofauti tofauti nchini Tanzania. Unaweza ukawasiliana nao na ukajiunga leo hii na wewe ukawa mwanachama wa YEMCO VICOBA ili ufaidike kama sisi wengine ambao tumeanza kufaidika. Asante sana. Karibuni YEMCO VICOBA.
Naitwa Jafari Dionis Makatu, ni mwigizaji na mwanachama wa Malezi Daima C ambao tuko chini ya YEMCO. Tangu nimejiunga na YEMCO, kwa kweli nimepanuka kifikra, kimazingira na kiuchumi. Nimeweza kugundua kwamba kwenye umoja kuna mafanikio katika jamii.
Kwa majina naitwa Sheila Adamu Hoza. Mimi ni mwenyekiti wa kikundi cha Ambition ambacho kipo chini ya taasisi ya YEMCO. Kikundi changu cha Ambition kipo katika sekta ya vikundi vya vikoba vya wafanyakazi wa serikali.
Pamoja na professional yetu, lakini tumeweza kuungana na kutengeneza kikundi ambacho kinatusaidia mambo mengi sana katika masuala mazima ya ukuaji kiuchumi. Nikijiongelea mimi nime specialize kwenye ufugaji. Na pia taasisi ya YEMCO imekuwa ikijishughulisha na kutoa mafunzo ambayo mimi kama mimi yamenisaidia sana katika kuendeleza biashara yangu ya ufugaji. Nimekuwa nikipata network ya masoko kwa urahisi mno, lakini nimejua jinsi ya kujibrand, nimejua ni namna gani au ni strategies gani ambazo naweza nikazitumia kufikia ndoto yangu ya kuwa na lunch yangu ya ng'ombe kwa upana zaidi.
Jina langu naitwa Habiba Zumo, ni msanii wa maigizo Tanzania. Vile vile ni mwanachama hai wa YEMCO Islamic VICOBA. Katika YEMCO Islamic VICOBA nimepata manufaa makubwa sana kama vile elimu, kujitambua, hata kiuchumi.
Habari Tanzania, naitwa Halima Yahaya, najulikana kama Davina, ni mwigizaji wa filamu Tanzania, lakini pia ni mwanachama wa New Vision VICOBA Group ambayo iko chini ya taasisi ya YEMCO Tanzania. Kupitia New Vision VICOBA Group, mimi kama mwanachama wa New Vision nimepata mafanikio mengi sana kimaendeleo, kifikra, kiuchumi na hata kimazingira.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Ishaka Ali Nyamgunda, ni mmoja kati ya wanachama katika kikundi cha YEMCO Islamic VICOBA. YEMCO ni pana sana, lakini kuna kitengo ndani yake kinaitwa YEMCO Islamic VICOBA. Sasa hivi toka nimejiunga na kikundi hiki, huu ni mwaka wangu wa pili, mwaka wangu wa pili. Na niseme tu kwa ufupi mkubwa ni kwamba uwepo wangu hapa ni connection ambazo nimezipata kutoka YEMCO Islamic VICOBA, lakini pia hata muundo wa biashara yangu sasa hivi jinsi inavyoonekana na inavyozidi kuendelea ni matokeo ya mimi kuwepo katika kikundi hiki cha YEMCO Islamic VICOBA. Nashukuru sana, nashukuru sana kwa hili, na napenda kutoa wito kwa ndugu zangu maimamu, maustadhi, mashekhe, na wao pia kwa namna moja au nyingine waone kwamba ipo haja ya kuweza kujiunga katika vikundi ambavyo vina mifumo mizuri ya kuweza kuwaendeleza watu.
Mimi naitwa Harriet Chumila aka Mama Tunu, ni mwigizaji lakini pia mimi ni mwanachama wa YEMCO VICOBA. Toka nimejiunga na YEMCO VICOBA nimepata mafanikio makubwa sana kiuchumi, lakini kinafsi, lakini pia kimazingira.
Kwa majina naitwa Shamila Rashid Ndwangila. Mimi ni mwigizaji. Uigizaji wangu nikitaja majina hata hayatoshi, yako mengi sana. Natumai mnanijua. Lakini mbali na uigizaji wangu mimi ni mwana VICOBA. Nilipojiunga YEMCO VICOBA nimepata mafanikio mengi sana sana ya kujivunia, na mashamba na nyumba. Hiyo yote ni kwa sababu ya VICOBA, nasomesha.